Kwenye muziki kumekuwa kuna mambo mengi sana, and of course kila mmoja amekuwa akiamini kile ambacho anakiona. Kumekuwa kuna stories nyingi ambazo zinazungumziwa na watu mbalimbali kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye burudani. Na burudani imekuwa ni sehemu ambayo inawafanya vijana wengi sana wanapata vipato vyao, lakini pia muziki umekuwa ni sehemu ambayo unaingizia pato la nchi vizuri sana, na kiukweli vijana wengi sana wameweza kujiajiri. Lakini stories ambazo zimekuwa zikiendelea kuzungumzwa na watu mbalimbali ambao huenda sometimes wanapatikana kwenye industry ya muziki, lakini pia kuna wengine ambao wapo ndani kabisa ambao ni wasanii hawa tunawazungumzia. Of course utakuwa unaelewa hiki ambacho nakimaanisha. Mambo mengi sana yamekuwa yakizushwa, lakini pia vitu vingi vimekuwa vikizungumzwa kutokana na kile ambacho kinakuwa kinaonekana kwa macho. Sometimes tunaona jinsi ambavyo watu wanamaanisha kile ambacho wanakiona kwenye picha au kwenye videos ambazo wanazifanya wasanii, na kuna wengine wanaingiza mambo ambayo ni mazito sana, ambayo huenda vijana ambao wako nyumbani na wanatizama kwenye TV wanaweza wakaogopa kuingia kwenye kazi hii ya uimbaji, yani sanaa nzima ya muziki na vitu vingine. Lakini kitu kikubwa ambacho kimekuwa kizungumziwa ni jinsi ambavyo wasanii wanapata pesa zao na jinsi ambavyo wasanii hawa au watu maarufu hawa, jinsi ambavyo wanatengeneza umaarufu wao na kufika kwenye level ambazo zinawafanya watu wa kawaida washangae na kutokuamini kabisa kama ni muziki pekee unawafikisha kwenye hizo level ambazo wameweza kufika. Nikwambie tu kwamba amini kile ambacho wewe unakiamini, lakini usiamini kile ambacho mwenzako anakiamini, kwa sababu huenda anachokiamini yeye sio sahihi na unachokiamini wewe ndicho ambacho ni sahihi. Nikwambie tu kwamba kumekuwa kuna kasumba ambayo inawafanya sasa vijana ambao wapo nyumbani wanatizama kwenye TV, wanaangalia kwenye social media, wanashindwa kufanya hii kazi ambayo inamfanya Diamondplatnumz, inamfanya Harmonize, inamfanya Alikiba, inamfanya Marioo, inamfanya Nandy, inamfanya Rayvanny aweze kulisha familia na kutengeneza maisha yake. Ni wasanii wengi sana ambao wanaifanya hii kazi, lakini nimekutajia hao wachache ambao wamekuwa wakikonga nyoyo za mashabiki zao, lakini kukonga nyoyo za Watanzania wengi sana. Nikwambie tu, Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao huenda wakati anaanza muziki unaweza usiamini kama leo angefika kwenye hii sehemu ambayo yupo. Amezushiwa mambo mengi sana. Kila mmoja amezungumza kile ambacho anakiamini kutokana na jinsi ambavyo mafanikio yake yamekuwa. Lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye tunasema ni zao la Diamondplatnumz. Ni sehemu ambayo ni ubavu, ni sehemu ambayo imetoka kwa Diamondplatnumz. Ni keki ambayo imekatwa kipande ikaamua kujitegemea. Unapomzungumzia Harmonize, unazungumzia record label nzima ya WCB, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambaye ni wa kwanza sana kuweza kuonyesha kwamba WCB ni sehemu ya lebo ambayo inaweza kumtoa msanii. Ndio maana leo tunaona kina Rayvanny, Zuchu, Mbosso na wengine kibao ambao wanatamani kwenda kwenye record label hiyo. Lakini bila Diamondplatnumz huenda tusingekuwa na msanii kama Harmonize. Lakini tunamshukuru sana Diamondplatnumz kwa kukiona kipaji cha Harmonize na leo anajiita Konde Boy. Lakini nakurudisha kwenye topic ambayo imekuwa ikizungumzwa sana na watu mbalimbali. Kila mmoja amekuwa akitoa maana ya kile ambacho anakiona. Kuna kipindi ambacho Diamondplatnumz alikuwa anatumia alama mbalimbali, saini mbalimbali akiwa anaimba au kupiga picha ambazo alikuwa anaposti kwenye mitandao ya kijamii. So watu wakamzushia na kusema kwamba Diamondplatnumz anapatikana Freemason, Diamondplatnumz anajihusisha na masuala ya Freemason na vitu kama hivyo. Kiukweli ilikuwa kubwa sana na iliendelea kuwa kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia watu hawakuishia hapo, waliunganisha matukio na vitu kama hivyo, vitu ambavyo huenda vilikuwa ni vya kweli katika maana ambayo wao walimaanisha, lakini pia vitu ambavyo havikuwa kweli kwenye maana halisi ya maisha ya Diamondplatnumz.
Tumekuwa kuna stories nyingi ambazo tunaletewa na kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo tunaambiwa kuhusiana na hawa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Watu maarufu wamekuwa ni watu ambao wanapigwa maneno sana, wanapigwa vitu ambavyo ni vizito kabisa kwenye vichwa vyao. Ingawa wamekuwa ni watu ambao wanatufanya sisi tu enjoy. Unajua muziki ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana watoe mawazo, lakini pia ni kitu ambacho kinawaburudisha watu, kinawaelimisha watu. Kwa hiyo basi watu ambao wanatuburudisha mara nyingi tumekuwa tukiwachanganya na hatuna uhakika wa kile ambacho tunakizungumza. Mara nyingi watu wamekuwa wakiyaunganisha matukio. Hakuna mtu ambaye ana uhakika na kwamba msanii fulani ni Freemason. Hakuna mtu ambaye aliwahi kushuhudia. Ni kama vile ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na ushoga. Sometimes utasikia msanii fulani ni shoga, utasikia msanii fulani anafanya kitu fulani. Unajua kuna vitu ambavyo ndio maana nimekwambia vinasikika, ila fikiri kabla hujaamini kile ambacho unaambiwa. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na masuala ya kishirikina. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kwenye muziki kuna ushirikina. Nikupe story fupi tu ambayo huenda wewe unaweza pia ukawa kwenye nafasi yangu. Mimi ni mtu ambaye nimecheza mpira, nimefanya sana mazoezi ya mpira ili kuweza kufika kwenye ndoto zangu. Lakini pia wakati sijaingia kwenye mpira, nilikuwa nasikia watu wanaroga, watu wanamroga kocha, watu wanafanya hivi. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumziwa, lakini nilipoingia ndani ndo niligundua ni kitu gani ambacho ni cha kweli na ni kitu gani ambacho sio cha kweli. Tunarudi kwenye swala hili la muziki ambalo mara nyingi linawafanya mashabiki wengi washindwe kuzungumza ukweli. Watu wamekuwa wakizungumza kwamba huenda Diamondplatnumz kamroga fulani, huenda Diamondplatnumz kamroga fulani. Na sasa hivi kuna watu wanazungumza kwamba labda Harmonize kipindi anaondoka na kwenda zake Tandahimba kwao alienda kufanya vitu fulani. Nikukumbushe tu, wakati Harmonize amejitoa kwenye record label ya WCB, alirudi nyumbani, na aliporudi nyumbani alichinjiwa kondoo na baba yake mzazi. Watu wakawa wanaunganisha matukio kama hayo, wanachukua matukio hayo na kusema 1 2 3 4 5. Na kuna wengine walizungumza ndani zaidi kwa kuona jinsi ambavyo baadhi ya wasanii wamepotea, baadhi ya wasanii hawafanyi vizuri tena, na ni kitu ambacho huenda wewe unaweza ukakiamini katika namna moja ama nyingine. Kiukweli ni masuala ambayo yanakuwa yanagusa sana ndani zaidi kwenye kile ambacho wewe haukiamini kabisa na huenda hata hujawahi kukiona. Nikwambie tu, kuna msanii kama ambaye tunaweza tukasema kwamba ni msanii ambaye alifanya vizuri sana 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 sana, na ni msanii ambaye huenda watu wanamhusisha kwenye masuala kama haya. Kiukweli ni kitu ambacho kimekuwa kipana sana, ni kitu ambacho kinazidi kuwachanganya mashabiki wengi sana. Kupotea kwa msanii fulani kumekuwa kukihusishwa na masuala ya kishirikina, kitu ambacho sio kweli. Naweza nikasema hivyo kutokana na jinsi ambavyo maisha ya muziki yapo. Tunaamini katika kipaji cha mtu, lakini hatuamini katika ushirikina. Nikwambie tu, kiukweli msanii ambaye anafahamika kama Ommy Dimpoz, Omar Nyembo, ni mmoja kati ya wasanii ambaye alifanya vizuri sana, na ni msanii ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamondplatnumz. Baada ya Omar Nyembo ama Ommy Dimpoz kupata matatizo kidogo katika koromeo lake na vitu kama hivyo, watu wakawa wamehusisha masuala ya kishirikina na mambo mengine kibao ambayo huenda kwa mtu ambaye yuko nyumbani anatizama kwenye television ataamini kwamba na kusema hiki kitu ni kweli, kutokana na jinsi ambavyo ukaribu wa watu ulikuwa, lakini pia ushikaji ambao ulikuwepo baina ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamondplatnumz. Kiukweli baada ya Ommy Dimpoz kupata matatizo kama hayo, hakuendelea kufanya vizuri kwenye muziki, akaachana na ushindani wa muziki na kawa ni kama amewaachia watu wengine waendelee kufanya muziki. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba huenda sometimes inafika mtu anaamua kufanya mambo mengine sehemu ambayo anahisi kuna ugari zaidi anaweza akapata na kuachana na muziki. Watu wanahusisha swala hilo na masuala ya kishirikina. Kiukweli nikwambie tu kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akampoteza mwenzake ili yeye apande juu. Ingawa kuna baadhi ya wasanii ambao wanasema wanaenda kwa waganga, tunawasikia kwenye interviews mbalimbali wanazungumza hayo mambo. Lakini niamini mimi, leo hii wewe ambaye hauna kipaji cha kuimba na uende kwa mganga akufanyie manyanga ili uweze kutoboa katika muziki, sijui kama unanielewa. Unahisi inaweza ikawa rahisi? Unahisi inaweza ikakuia wewe kazi ndogo sana kuweza kufikia kwenye level ambazo labda yuko Diamondplatnumz, yuko Alikiba, yuko Harmonize? Ni vigumu sana. Watu wamekuwa wakihusisha mambo mengi sana na masuala ya kishirikina, kitu ambacho hupaswi kuamini. Ndio maana nikakwambia imani yako wewe ndio inaweza kukufanya ukafanikiwa, na usiamini kile ambacho mwenzako anakiamini. Sikiliza maneno ya watu wengi, lakini chagua la kwako ambalo wewe unaliamini. Muziki ni sehemu ambayo watu wengi sana wanatoboa ikiwa tu una kipaji. Sasa hivi kuna Bongo Star Search, mashindano ambayo wamekuwa wakitafuta vipaji. Kwa wewe pia kama una kipaji, unaweza kutumia platform hiyo kuweza kuonyesha kipaji chako. Usiamini katika ushirikina, ingawa hata Biblia inaamini kabisa kwamba kuna ushirikina na kuna vitu ambavyo viliwahi kufanywa hapo nyuma kipindi hicho cha watu ambao sasa hivi hawapo, tunawasoma kwenye Biblia, waliwahi kufanya mambo ambayo ni miujiza ya ajabu sana. Lakini kwa sasa nikwambie tu mtazamaji wa Bongo Touch, hebu amini katika kipaji chako nao utafanikiwa, kwa sababu kipaji chako ndiyo nguzo kuu ambayo inaweza kukufikisha mbali zaidi. Tuachane na porojo ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamondplatnumz kamroga Alikiba, mara Harmonize kamroga Diamondplatnumz, mara huyu kamfanyia hivi mwenzake. Achana na hizo porojo, kwa sababu siku hizi mitandao imekuwa ni mingi sana, na kama mitandao imekuwa ni mingi, kila mmoja ana uhuru wa kuandika kile ambacho anaamini yeye kwenye akili yake kiko sahihi. Amini ambacho wewe unakiamini, usiamini ambacho mwenzako anakiamini. Unaambiwa usiamini kile unachokisikia bana, hebu fuatilia vizuri alafu utaelewa. Au vaa viatu uingie ndani ndio utaona kwamba kuna ushirikina au hakuna. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Ilikuwa ni story ya kitamathari sana, story ambayo huenda unaweza usielewe kama hautoisikiliza vizuri.